Viongozi wa upinzani wakiongozwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wamezidi kuishambulia serikali ya Rais William Ruto wakidai kwamba uchumi wa Kenya umedorora kutokana na sera mbaya za serikali, huku wakisisitiza kwamba wana uwezo wa kumbandua Rais William Ruto mamlakani katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Huyo hapa mwanahabari wetu Steve Keter atupatia maelezo zaidi.
Kidole ni namna hiyo.
Kikosi cha chama cha DCP kimezidisha juhudi zake za kutafuta uungwaji mkono katika kaunti ya Kajiado, leo kikiwa Oloitoktok. Hapa kinara wa chama Rigathi Gachagua hakusita kumtupia vijembe Rais Ruto.
Shida yetu kama taifa la Jamhuri la Kenya ni William Ruto alias Kasongo. Na mtu yote anatembea na Kasongo, anasaidia Kasongo kutufinya, anasaidia Kasongo kutuhangaisha, lazima hata yeye tupigana na yeye.
Aidha, Gachagua na viongozi alioandamana nao walimlaumu Ruto wakidai kuwa ameharibu uchumi wa taifa.
Sasa anasema ati apatiwe miaka ingine 5 ati akuje ajenge barabara, ati apatiwe miaka 5 akuje ajenge damu. Ni uongo si uongo?
Si Kasongo ameharibu uchumi? SHA inafanya kazi. Hapa Loitoktok ametengeneza mabarabara ya lami.
Viongozi hao pia waliapa kuwa watang'atua serikali ya Kenya Kwanza mamlakani katika uchaguzi mkuu hapo mwakani.
Tunasema huyu jamaa lazima aende kwa sababu uongo wake unamtoka kama kifaduro. Mnajua kifaduro? Yeye kila saa, kila dakika anadanganya.
Mimi nataka kuambia, tafadhali, mwaka wa 2027 tusipatie mtu kura ambaye aliua Gen Z wetu.
Kama DCP party tutakuwa na mgombea urais na sio mwingine. Rigathi Gachagua shall be our presidential candidate.
Steve Keter, NTV Weekendi.